Ameeleza hayo wakati akifanya ziara ya kukagua kazi za ujenzi wa barabara za Kombeni hadi Fuoni, Fuoni Jumbi na Bububu hadi Kwanyanya. Amesema serikali itahakikisha kushirikiana na kampuni hizo ili kuhakikisha zinatimiza kazi hizo kwa ufanisi, hasa ukizingatia ni chachu ya ukuaji wa uchumi.
Mimi leo nimeridhika na uendelezaji wa barabara, na kama unavyoona hii ni sehemu ya barabara ambayo ilikuwa haipo mwanzo katika mipango yetu. Hii culvert hii kubwa tunaijenga. Kwa hiyo wametuambia kwamba hii barabara kutokana na kuongezeka na hii culvert wataimaliza hii barabara mwishoni mwa mwezi wa Agosti, lakini sisi tunaweza kusema kwamba bado tunawahimiza waendelee kuongeza spidi, na imani katikati ya Agosti kwa spidi wataweza kuendeleza zaidi, na ambayo nimewaomba tunaweza kuona huu mradi ushamaliza.
Injinia wa ujenzi wa barabara hizo wamewataka wananchi kulinda miundombinu hiyo kwa kuzitumia vyema, kwani serikali imetumia kiasi kikubwa cha fedha kuzijenga.
Nasaha zangu, ningependa wananchi wawe waangalifu sana katika kutunza miundombinu hii ya barabara. Kama unavyojua, miundombinu hii ya barabara inatumia gharama kubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia kipande hiki cha kutoka pale Fuoni polisi, kituo cha polisi, mpaka ukachukua daraja la Dr. Shein, ni karibia serikali imetumia bilioni 8.5. Kwa hiyo utaona jinsi gani miundombinu ina gharama. Kwa hiyo watumiaji wa vyombo vya usafiri wawe waangalifu, hata pindi gari ikiharibika wajitahidi wasifanyie matengenezo katika barabara.
Mpaka mwezi Julai tarehe 31 tutakuwa na uhakika kwamba sasa magari yatakuwa yanapita juu ya lami, kwa sababu kama mnavyoona ujenzi unaoendelea sasa ni uwekaji wa tabaka la mwisho kwenye barabara. Manake baada ya tabaka hili ni kufanya usafi, tutaweka lami nyepesi ama maarufu kama inavyoitwa Zanzibar rojo. Baada ya rojo tutaruhusu magari yapite upande mmoja, tutandike upande mwingine. Baada ya hapo tutaweka lami, ambayo ni kazi ambazo tunategemea haziwezi kuzidi muda wa wiki 3. Kwa hiyo.
Wananchi mbalimbali katika eneo la Kitosani wamesema ujenzi wa barabara hizo umewapa faraja kubwa.
Na vile vile tunaiomba Wizara ya Ujenzi ya Barabara, baada ya kumaliza hii ujenzi wa barabara watuwekee matuta, kwa sababu kwanza inaonekana barabara yenyewe bado ni nyembamba, halafu na madereva wetu kama unavyojua wanakuwa wanakwenda mwendo ambao ni wa kasi kweli kweli, na kuna watoto ambao wanakatiza kwa ajili ya kwenda skuli, ili kuepusha ajali ambazo zinaweza zikaja zikatokea.
Moto ni nyingi kwa sababu kama mvua iliponyesha, ile mvua kubwa iliingia majumbani, maji yaliingia majumbani, majumba yakavunjika, watu wakapata athari kiufupi. Hali bado ni ngumu kwa sababu bado daraja halijamaliza. Hata hivyo serikali ituchukulie solution, kwa sababu hata kama itatujengea hili daraja bado solution haijapatikana. Angalau hapo kwa solution watuchimbie mtaro angalau ufike mpaka majumbani, kwa sababu kama watazuia maji, maji yatazuilika huku juu tu kwenye hili hapa daraja, lakini chini huko kote kuna majumba. Inabidi endapo kama maji yatatoka huku kwa nguvu, lazima wenzetu walioko bondeni watafanya nini? Wataathirika, kwa sababu kule kote kuna nyumba na maji yote yanapita huku.
Asma Naim, ZB.